Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri tumeweza kufahamishwa mambo mengi sana ya kisheria, lakini pia siku ya leo tunazungumzia ukatili dhidi ya watoto. Nafikiri umeweza kusikia mengi hapa, lakini nina swali tena. Vipi wale watoto ambao pengine wanakaa mazingira ya vijijini na pengine ni vigumu sana nyie kuweza kuwafikia kule, ama kuna namna ambayo mmeweza kutengeneza kwa ajili ya kuwafikia watoto kama wao?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kwenye programu zetu ukiacha zile za klabu za haki za binadamu wanawake, tuna huduma ya msaada wa kisheria ambayo ndio iko kwenye kliniki zetu zote tatu za msaada wa kisheria.
Ndio.
Sasa huduma zetu za msaada wa kisheria waga zinafanyikaga kwa njia nne au tano kuu. Njia ya kwanza kwa wateja wanaofika ofisini.
Ndio.
Njia ya pili ni kwa njia ya simu. Njia ya tatu tuna chumba cha msaada wa kisheria kwenye vituo vya mahakama ya jumuishi hapa Dodoma, Arusha, Dar es Salaam, karibia mahakama tatu tupo na ofisi.
Ndio.
Njia ya nne tunakuwekaga kambi maalum, tunaitaga mobile legal aid, ambazo hizo kambi tunatoka ofisini tunaenda kwenye sehemu zenye uhitaji. Lakini kabla ya kuandaa hizo kambi tunafanyaga uchunguzi, tunasemaga fact finding, kujua je, tumepokea yani sehemu gani zenye ripoti au changamoto nyingi ya kisheria. Changamoto za kisheria tunaangalia takwimu za ukatili wa kijinsia kama ziko kubwa kwenye makundi maalum wa wanawake na watoto. Lakini tunaangalia pia masuala ya uwekezaji. Sehemu zenye uwekezaji mara nyingi kunakuwa na migogoro ya ardhi. Kwa hiyo category za namna hiyo kwenye uchunguzi wetu tunasema fact finding, inatujulisha sisi kwenda huko kwa ajili ya kuweka kambi za msaada kwa ajili ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria.
Okay.
Na kambi zetu zinaendaga wiki siku 7 hadi siku 14 kulingana na sehemu. Kwa hiyo kama kambi iko labda Serengeti mjini, kwa hiyo kuna maafisa tunaenda kule tunajigawa, tunaangalia Serengeti ina vijiji vingapi, tunaenda kwenye vijiji huko, ambapo kwenye ngazi ya vijiji tunaenda kwenye ofisi za vijiji, tunatangaza, tunasema PA zile za kijijini zile, la mgambo la mgambo linapigwa, wanakuja wananchi wanakusanyika, tunatoa elimu.
Ndio. Ndio.
Tukishatoa elimu, unakuta baada ya elimu ndio watu wanafunguka. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja ndio anaanza kuja.
Ndio.
Sasa katika kutoa huduma yetu ya msaada wa kisheria waga tunaambatana na maafisa ustawi, watu wa dawati la jinsia la polisi, kwa hiyo tunaambatana nao. Kwa hiyo tukipokea wale watu tunawapeleka moja kwa moja kwa wale maafisa husika, wanaanza kulishughulikia hilo swala.
Okay.
Ndiyo.
Pengine vipi kuhusiana wale wazazi ambao pengine unakuta wanafanya vitendo vya kikatili dhidi ya watoto lakini hawafahamu kama ni makosa, na hawa wazazi kama hao pengine mnawasaidia vipi wanapojikuta wameingia kwenye hatia pasipo kujua?
Okay, sasa ubaya wa sheria ya makosa jinai, wanasema kwa lugha ya Kiingereza, ignorance of the law is not a defense.
Yes.
Kuto kujua sheria sio namna yeye ya kujitetea. Serikali inaamini kila mtu anajua sheria. Umenielewa? Ndio maana mtu akikamatwa ameiba, mtu hawezi kusema sikujua ni kosa. Hapana. Serikali inaamini kila mtu anajua sheria. Kwa hiyo hiyo sio utetezi mzuri wa wewe kujitetea.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo kama ameshatiwa hatiani, kwa hiyo atakapomaliza kifungo chake, na maana kule anapoenda gerezani anapatiwa elimu.
Ndio.
Umeona? Na uzuri tunaoga tunatoa msaada wa kisheria hadi magereza. Kwa hii miaka 3 tulishaenda gereza la Isanga, Kisongo Arusha, Isanga Dodoma, Kisongo Arusha, Dar es Salaam Segerea, na gereza gani lingine lipo Dar es Salaam? Yako mawili ya kule. Kwa hiyo tulishaenda kote kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo ile elimu ambayo tunawapatia kule, ina maana wanaelimisha na wenzake, akitoka uraiani atakuwa balozi mzuri wa kuwaelimisha wengine. Kwa hiyo ignorance of the law is not a defense. Kwa hiyo utakapokamatwa umefanya kosa sikujua, hapana. Taratibu za kisheria zinafuata.
Sinafuata.
Ndio.
Okay, Rebecca, hapo una swali lolote?
Hapana.
Sawa, nafikiri umezungumza mambo mengi na tumeweza kuyasikia hapa, lakini pia hata mtazamaji wetu ameweza kupata kitu. Pengine kwa wale ambao walikuwa hawajui kama kufanya kosa na yani unafanya kosa lakini pia unakuta Hautambui kama ulichokifanya ni kosa, kwamba unaweza ukahukumiwa. Nafikiri wameweza kusikia hapa na wameweza kusikia mengi, lakini pia hata kwa watoto umeeleza vitu vingi kwamba namna gani ukatili jinsi ambavyo unakuwa. Pengine nini ambacho unawaambia ukiwa kama mwanasheria, unawaambia nini wazazi, walezi pamoja na jamii kwa ujumla kuhusiana na ukatili huu dhidi ya watoto?
Asante. Kwanza maoni yangu nitaweka kwa njia mbili.
Ndio.
Njia ya kwanza ni njia ya ki holistic approach, nasema njia ya kiimani.
Yes.
Mzazi unapokuwa na mtoto, hilo ni jukumu la kimungu. Biblia imeandikwa, amesema kwamba hilo ni upendeleo ambao umepewa na Mungu kulea kile kiumbe. Kwa hiyo ni kazi ambayo umepewa na Mungu kuifanya. Kwa hiyo usipoitekeleza, ina maana uko kwenye sehemu ya kuvunja zile amri za Mungu alizokupa. Maana amri za Mungu zinasema usiue, usiibe, usiseme uongo, yaani ni vitu ambavyo viko kwenye kila kitu. Na ukiangalia zile amri za Mungu saa nyingine ni sehemu ya makosa, ukiangalia makosa ya jinai yanasema kabisa usiue, ukiua adhabu yake ni hii. Kwa hiyo huo ni wito wa kimungu, kwa hiyo wautekeleze. Lakini pia kwenye approach ya kisheria ni kwamba wazazi wajitahidi kuwalinda watoto. Watoto wana haki zao kisheria. Wengi wanasema hizi haki za watoto ni dhana za kimagharibi. Hapana. Maana ukisema ni dhana za kimagharibi, lakini wewe ukipigwa mtu mzima utasema umeonewa, anachukua sheria. Kwa nini wewe umwadhibu mtoto kwenye adhabu ambayo inapitiliza, inaharibu utu wako, alafu useme kwamba ni malezi?
Ndio.
Hutaki kuendeleza malezi ya kimagharibi? Hapana, wote mna haki. Lakini kwa vile tamaduni zetu za Kiafrika zilishasema kwamba mkubwa akosei, hapana. Kuna mazingira mkubwa anakosea, tena sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ni sehemu ambao wanatakiwa wasikilize watoto, wawalee katika maadili, lakini wasitumie, mtoto ana haki ya kuwajibishwa.
Ndio.
Uzuri Waziri wa Ustawi wa Jamii Dr. Gwajima alishasema kwamba mtoto ana haki ya kuwajibisha, lakini adhabu unayotumia isizidi utu wake, isiharibu utu wake. Umeelewa? Ataadhibiwa kiboko cha kwanza, cha pili, cha tatu, hatarudia. Au unatumia yale maono ambayo utamfanya yeye ajue kwamba nimefanya kosa. Kwa mfano, hawa watoto wenye tablet nini, wamefanya kosa, unachukua tablet yake unaificha wiki 2, adhabu. Au ukirudi shule unaosha vyombo. Umeona kwamba hawajazoea kuosha vyombo, lakini ukirudi shule unafanya hivi.
Ndio.
Umefanya hivi, Pasaka sikununulii gauni au sikununulii viatu. Ni adhabu ambazo zinamjenga kisaikolojia kwamba nimefanya kosa, ni tubu hilo kosa nisirudie tena. Ehe, lakini ukimchoma moto kisa shilingi 50, unamunguza maji ya moto, hapana, unaharibu utu wake. Tunatengeneza jamii ambayo watoto ambao wanakuwa na resentment kwamba hata akishika madaraka akiona huyu mtu yani anamfanyia hata yani vile vitendo anaviishi ambavyo atakuja kutekeleza kwa watu wengine akija kushika madaraka. Yes.
Kubwa zaidi tunataka tusikie kutoka kwa mwanasheria pengine ushauri kwa wazazi na jamii kwa ujumla, nini ambacho wanatakiwa kifanye katika jamii zao. Sasa tusikie maoni ya mwanasheria hapa, kitu gani ambacho anawashauri kama wazazi pamoja na jamii kwa ujumla.
Asante. Kwa wazazi ninachowashauri ni kwamba kwanza watimize wajibu wao wa kuwalea watoto katika maadili mema.
Ndio.
Kuwalea katika maadili mema ni kuwaongoza wanapopita na pale wanapokosea wawape ushauri au adhabu ambazo zisivuke utu wao, au zisiwape athari za kimwili.
Ndio.
Au kama kupoteza kiungo, kuungua, hizo sio adhabu sahihi.
Ndio.
Lakini kwa jamii, wito wa jamii ni kwamba kuripoti, kutoa taarifa ya haya matukio pale yanapotokea.
Ndio, wasikae kimya.
Wasikae kimya, wawe mabalozi wa kutoa ushirikiano na polisi pale ambapo matokeo yanatokea. Lakini pia jamii iweze kuwa na nafasi ya kujielimisha. Wanasema ukitaka kumficha mali Mtanzania iweke kwenye maandishi. Kwa hiyo wawe na ari ya kujifunza kusoma na kuandika. Kwenye kusoma na kuandika wasipitie tu magazeti ya Mwanaspoti. Hapana. Kuna vitabu mbalimbali vya kisheria au tafsiri au unasema ni sijui simple nani short, unakuta Ujumbe wa kisheria, Ehe, hivi vipeperushi vya sheria wao wana tabia ya kuvipitia ili wawe na uelewa wa masuala mbalimbali ya kisheria.
Ndio, zile jumbe za kisheria. Ndio, pengine kabla hatujamaliza, nafikiri hatujazungumza sana kuhusiana na haki sasa za watoto. Tumezungumzia ukatili wa watoto. Kabla ya kumaliza sasa, unaweza ukatuorodheshea angalau chache haki za mtoto ili kwa wazazi na jamii husika waweze kufahamu kwamba hizi ndizo haki za mtoto, hatutakii kufanya kinyume na hivi vitu.
Asante. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marekebisho 2019 na mkataba wa kimataifa unaohusu haki za watoto wa 2005 kama sijakosea. Kama nimekosea nitaomba masahihisho baadaye.
Okay.
Inaelezea haki za mtoto ambazo haki ya kuishi, haki ya kupata elimu, haki ya kupata mahitaji ambayo ni chakula, malazi na sehemu ya malazi ndio sehemu ya kulala, chakula, nguo na malazi. Lakini pia haki ya kutobaguliwa kulingana na ulemavu wake au kabila au nchi au taifa, haki za kutoa maoni pale ambapo yanahitajika, haki ya kuweka kwenye mazingira salama au kulindwa. Kama ulisikia kuna kesi ambayo mtoto alienda kuokolewa, mama alimfungia ndani akatoka usiku kwenda zake kunywa pombe. Hiyo incident ya Tabora. Kwa hiyo mazingira kama hayo sio mazuri kwa mtoto. Kwa haki ya mtoto kuwekwa sehemu sahihi ipo.
Ndio.
Lakini pia haki za mtoto, yani sheria ya mtoto imeelezea hizo kwa haki ya kutembea na kucheza na wenzake katika mazingira salama, ndio haki za mtoto. Lakini pia sheria ya mtoto imeleta wajibu kwa wazazi. Wazazi wote wawili, baba na mama, wana wajibu wa kutunza mtoto. Sasa hivi kuna changamoto kubwa sana, tuseme single mothers. Watu wanaifurahia lakini sio sahihi. Wazazi wote wawili wana wajibu wa kutunza mtoto.
Ndio.
Baba hata kama una 5,000 kaipeleke pale. Sio lazima upeleke pesa. Wanaume wengi wanaogopa kupeleka pesa, wanafikiri anatumia mama. Hapana. Kama unaona anatumia mama, basi kanunue mchele, peleka. Nunua chupi za mtoto, peleka. Pampers za mtoto. Pampers hawezi akavaa mama hata siku moja.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo wazazi wote wawe wana wajibu wa kumlea mtoto katika sehemu salama. Lakini pia wale
Pengine hapo nina swali kidogo hapo, ni kidogo.
ndio.
Kuna kitu ambacho umekizungumzia hapo kuhusiana na single mothers na single fathers. Inawezekana. Hapa pana changamoto kidogo, unakuta pengine mtoto pengine anakaa na mama, alafu baba ni mtu ambaye anatakiwa kupeleka pale huduma, lakini kuna baadhi unakuta kuna baadhi ya kina mama ambao pengine hawakubali kupokea kidogo ambacho baba pengine amepambana kwa uwezo wake akakipeleka, na unakuta mtoto pia anahitaji angalau hata kile kidogo apate kimsaidie. Pengine watu kama pia mnaweza mnawasaidia vipi?
Mara nyingi kukiwa na mazingira kama hayo tunakuwaga na intermediary. Sisi tunaweza tukawa intermediary.
Ndio.
Baba analeta hapa, unampigia mama, mama kuna hivi hivi na hivi na hivi, njoo uchukue. Hato kataa kuja kuchukua. Wengine hawataki kuonana. Yaani una ule ugomvi ambao mpaka hawataki kuonana kabisa. Jue huyu akaa wapi anakaa wapi. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo unakuta kama ni pesa ya matumizi inaletwa hapa ofisini, anaandika baba ameleta kiasi gani, mama anakuja, anasaini, anapokea.
Ndio.
Kwa mahakamani nako hivyo hivyo. Ukiacha sisi mahakamani kule, kuna watu wanapelekaga madebe ya mchele nini. Ule mama anapigiwa simu, haya mzazi mwenzako ameleta hivi vitu, njoo uchukue. Anaenda kuchukua pale mahakamani. Akiambiwa mahakamani lazima ataenda. Kwa hiyo lazima ataenda tu kuchukua.
Nikushukuru sana mwanasheria.
Asante sana na karibuni sana ofisini kwetu.
Okay, asante. Na mtazamaji, mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nilikuwa na Rebecca Steven ambao tumekuletea mahojiano haya moja kwa moja.